Walifanya vita tena na Waisraeli, naye Daudi na watu wake wakaenda kupigana na Wafilisti. Daudi akachoka sana siku hiyo. Amen. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie umechoka. Amen. Najua hawezi kuambia amechoka, hata anajikaza, hata hawezi kuambia, lakini amechoka. Amen. Amen. Daudi alichoka sana siku hiyo, alichoka. Ndio mara ya kwanza katika Bible ninasikia maandiko ambayo inasema Daudi alichoka. Sijawahi kutana na maandiko ya namna hii, sijawahi kutana na mambo ambayo imesema ati Daudi alichoka. Leo nimekutana nayo hapa, na hii habari ni ya mtu ambaye ako hapa, na huyo mama ako hapa ambaye amechoka, ni huyo kijana ambaye ako hapa ambaye amechoka. Anasema nimechoka na mambo ya wanaume, kunichezea. Nimechoka na mambo ya wanaume kuniambia wananioa na hawanioe. Leo nimekuja kutabiria kwa jina la Yesu, wewe ambaye umefika mwisho na umesema umechoka. Kuna watu wamechoka hii mwaka, kuna watu wamechoka miaka 2, lakini leo nimekuja kutangaza mahali umefika umechoka, Mungu anataka kuanzia hapo. Sema useme ya. Amen. Kuna mtu ametangaza vile unasikia umechoka, naye Mungu amesikia, anasema anataka kusaidia leo. Kuna mtu leo anasaidika hapa. Kuna mtu anasaidika hapa. Nataka tu kuona wewe nikwambie leo unasaidika. Hiyo roho ya kuchoka, na kuna mtu atatuma kwa maisha yako. Anasema kuna mtu, kuna msaada inakuja. Nasema kuna msaada, kuna mtu anakuja mwenye uwanga choki, yeye uwanga choki kutubebea mizigo. Anasema choki, anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na mizigo. Hata hakuna pesa nafanya, nimechoka kungojea. Kuna mtu amekaa hapa amengojea sana, hata kuzaa naye hauzai. Umesikia umechoka, lakini leo nimekujia na meseji yako kukuambia kwamba vile unasikia umechoka, kuna mwenye amesikia kutoka kwako na anakuja kusaidia. Biblia inasema Ishibinabu, mmojawapo wa wazao wa majitu, ambaye mkuki wake wa shaba ulikuwa na uzito wa karibu kilo 3.5, naye alikuwa amejifunga upanga mpya. Alisema, tumuue Daudi, lakini Abishai mwana wa Seruya alikwenda akamsaidia Daudi. Abishai alimshambulia yule Mfilisti na kumuua. Hivyo watu wakamwambia Daudi wakisema, hatutakwenda tena nasi vitani, la sivyo muua. Hivyo watu wakamwambia Daudi wakisema, hatutakwenda tena nasi yangu nasema nasi vitani, la hivyo utazimia taa ya ufalme katika Israeli. Naomba mtu atumwe kwa maisha yako ashambulie lile jitu ambalo limesimama liko na upanga mpya, na upanga wake na mkuki wake ni kilo 3.5, unataka kuua mfalme. Bible inasema Daudi alipochoka hakukuwa tena na nguvu ya kuinua mkuki, lakini nashukuru kwa vijana ambaye walikuwa karibu na yeye. Lile jitu lilikuwa na nia ya kumumaliza Daudi, na Bible inasema ya kwamba hawa vijana wawili wakakuja wakamsaidia, na inasema ya kwamba mmoja akamshambulia yule jitu, akamuua hiyo jitu. Leo natangaza kwa jina la Yesu, lile jitu ambalo limesimama kwa maisha yako linataka kukuangamiza, maana umefika mahali umechoka. Leo kwa jina la Yesu kuna msaada inatumwa, kuna msaada inatumwa, kuna msaada inatumwa.
Tamu. Bible inasema Daudi mwenye tunamjua, mwenye aliua Goliath, huyu Daudi. Huyu Daudi mwenye alichukua jiwe akaweka kwa ile kamba akazungusha akamuua Goliathi. Goliathi mwenye alikuwa ameshinda ameshindwa hata mfalme, huyu Daudi ndiye alimuua. Daudi mwenye aliua mashujaa wengi. Sasa leo ameishiwa nguvu na amechoka sana. Sikia nikwambie mwanangu, msaada inatumwa na wewe utashinda vita, hata kama hutapigana mwenyewe. Kuna watu wanatumwa. Nasema kuna watu wanatumwa hata kama mwenye ameitwa bado hajabadilika, unasikia ni kama umechoka. Leo nimekuja kwako kutangazia mahali umefika, umesikia umechoka, Mwenyezi Mungu anaanzia hapo, Bwana anaanzia hapo. Kuna watu watatiwa nguvu leo. Amen. Hivyo ndio Mungu anatuma watu wa kusaidia. Hizo vita zitakuua. Hiyo vita itakuua. Kuna mtu anatumanishwa, hiyo jitu itauawa, hiyo jitu ya umaskini, hiyo jitu ya talaka, leo tutaiangamiza. Leo
Haleluya. Hiyo jitu ya nini? Ya talaka. Amen.
Hata wewe ni mwanaume hapa na unasikia umechoka, wasichana wamekutesa,
leo kuna msaada hapa. Kuna msaada hapa.
Wewe ambaye ndoa imekutesa, mwanamume anakutesa na unasikia umechoka,
solution si kuacha ndoa, solution kuletewa msaada. Na hii msaada ndio tumesema iko hapa. Hii msaada iko hapa.
Wakati tutakuwa tunaombea watu, uchukue iliyo yako ili upate nguvu ya kusimama tena.
Yaani mimi nauliza hivi, kama Daudi anaweza kuchoka, wewe ni nani usichoke? Hebu muulize mwenzako, wewe ni nani usichoke? Hata mimi
hiyo roho ya umaskini, hiyo roho ya kuajiriwa kazi unafutwa, hiyo roho ya kwenda kazini unafukuzwa, hiyo jitu leo, sema leo, sema leo, sema leo, sema leo.
Tunaenda kulimaliza. Amen. Amen.
Endelee kukaa hapa.
Haleluya. Haleluya. Hata kwa hiyo ndoa inahitaji Mungu ndio endelee kukaa. Bwana sana. Amen. Najua tumekutana watu tofauti.
Hata kama umechoka, ninatumanisha msaada. Mungu akitumanisha msaada, kila kitu inachenja.
Unasikia wale wamama wengine ambao hawajaokoka na mabwana zao ni wale
kwa maisha yako. Kuna mtu anatumwa kwa hiyo ndoa, kuna angel wanatumwa, wanakuja kusimama.
Wakitumwa angel wataanza kufanya na huyo jamaa, atakuwa anaoga maji baridi mwenyewe. Angel wakitumwa atakuwa anamlazimisha. Sasa tutatuma angel wakuje wamwambie wewe oga. Amen. Si kweli? Hiyo mdomo inafaa isukuliwe na meno. Unajua kuna vitu za mwili hizi zinatengenezwa.
Kwa hiyo shule angel wanatumwa, kwa hiyo kazi angel wanatumwa. Hilo kitu ambalo limesimama liko tayari kukuua leo, kwa jina la Yesu tunaenda kuliua hilo kitu la umaskini, hilo kitu la kuishiwa, tunaenda kuliua.
Hebu mwangalie mwenzako, mwambie uko wapi? Haleluya. Haleluya. Kuna watu hapa nataka kuwasaidia leo leo tu. Tuone First King 19:4. First King 19:4. Kuna maandishi hapa na unajua hiyo 19, sikiza vizuri. Wale watu wanapenda kusikia neno, maana nataka nimalize Nikuja hapo. Wale watu wanapenda kusikia neno ndio wanakuwa na good foundation kwa wokovu. Hawatingizwi na mafundisho ya upotevu. Chapter 18 ndio alikuwa ameoa waganga hao 450. 19, ukiingia 19 utaona mfalme amekuja kuambia bibi yake anaitwa nani? Jezebel, si ndivyo? Ndio unaona roho ya Jezebel ndio inatumika katika hali ya ukahaba. Amen. Hawa ambao wanakaa baharini, majini ya baharini ndio wanaitwa Jezebeli. Amen. Wanatumika katika spiriti ya ukawaji wa ukahaba. Wanakawa katika kwa wanadamu, wanakuja wanaingiza kwako roho fulani, wanaingiza kwako roho fulani, unaanza kuwa mtu tofauti ambaye haukukuwa ule mwingine. Roho ya Jezebeli. Mtu akikwambia wewe Jezebeli toka mbele yangu, jua anakutukana vibaya sana. Amen. Pole pole bila kukosana na yeye. Sasa Roho Bwana anasema kwamba vile tu umepanga hivyo, na yeye amekuja leo hapa anasema vile umepanga hivyo, anataka apangue akupatie nguvu ya kuendelea kukaa hapa. Halo? Halo? Hivyo ndio Roho ananiambia uko tu hapa. Uko hapa. Hivyo ndio Roho anasema anataka kusaidia. Kuanzia leo ukirudi kwa hiyo nyumba, kuna vitu zitaanza kuchange katika maisha yako. Mungu ataanza kudhibitisha mwenyewe one by one, one by one. Na anaenda kucheck huyo mtu akili na vitu zinaanza kufanyika automatic katika maisha. Bible inasema namna gani hapo?
Wafalme wa Kwanza 19:3 imeandikwa, Eliya akakimbilia mjini Beersheba mkoani Yuda alikomwacha mtumishi wake, naye akatembea mwendo wa siku nzima kuingia jangwani.
Angalia kwanza, rudi hapa tu. Rudi namba 2. Yezebeli anasema namna gani?
Yezebeli akatuma mjumbe kwa Eliya amwambie, miungu waniulie mbali na kuapia, ikiwa saa hizi kesho sitakuwa nimekufanya kama mmoja wa hao manabii.
Yes. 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 Sikia maneno. Hiyo ni maneno ya mwanamke ameanza kulaani mtumishi wa Mungu. Na alituma mtu, mtu ndiye alitumwa. Eliya hakusikia rumors. Yaani chema unatumwa unakuja ende waambie pastor huyo ndiye anajifanya. Mwambie kwa miungu yangu na mlaani. Kesho haitafika kama yuko, nitakuwa nimemaliza. Nikisikia hivyo, nimeambiwa hivyo, ninafunga kanisa, nachukua vyombo, natorokea Eldoret. Haleluya. Ni kama mwanamke tu. Kamekuja tu. Yaani kamenistua. Kanasema kanamaliza. Sasa unajua najaribu kuongea pole pole. Najua nowadays stay usikie unainuka, usikie kuna kitu umepokea. Si kukuja kanisani utoke kama umekasirika yako yote. Kwa time saa 6:30 niko kwa time. Inasemaje?
Yezebeli akatuma mjumbe kwa Eliya amwambie, miungu waniulie mbali.
Miungu gani? Miungu. Sasa huyu mwanamke anaenda kwa uganga. Anaenda kwa uganga. Kuna wanawake wanaenda kwa uganga kumaliza wanaume. Amen, imeisha sasa. Amen. Nilisema Jumapili iliyoisha ile nilikuwa nahubiri nikasema kuna wanaume wamefungwa nguvu za kiume kwa wivu. Mliachana tu ukaenda na ukasema haki ya Mungu.